Moja ya tukio kubwa kutokea huko nchini Kenya ni kuhusiana na baba wa mtangazaji wa kujitegemea ambaye wengi tulikuwa tunamtambua kwa jina la Koikai kufariki dunia siku ya mazishi ya mtoto wake. So bana, hii ni story kubwa kutokea huko nchini Kenya by the way, kuhusiana na binti ambaye alikuwa anaumwa ugonjwa na alikuwa akijipigania maisha yake kwa muda mrefu sana, ugonjwa ambao tiba yake ni ngumu. So bana, binti huyu alifariki na watu walikuwa wakiomboleza msiba, lakini baba alikuwa anaumia sana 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 juu ya msiba wa mtoto wake. So bana, hili swala la kifo cha mtoto wake likapelekea yeye mwenyewe pia kuweza kupoteza maisha. So bana, unaambiwa ikiwa leo ndio siku ya mazishi ya mtangazaji wa kujitegemea nchini Kenya Nyamby Koikai ambaye alifariki siku kadhaa zilizopita. Taarifa zilizotoka sasa hivi ni kwamba baba mzazi wa mtangazaji huyo Daniel Koikai naye amefariki dunia muda huu ambapo alipatwa na mshtuko wa ghafla na kushindwa kushiriki mazishi ya binti yake huko sasa hivi ambako familia imetangaza kuwa umauti umemfika. Akiwa kwenye moja ya harakati za kuuaga mwili wa binti yake huyo, baba huyo bwana ambaye alionyesha kuumizwa na kifo cha binti yake juzi alishindwa kuzungumza kwa urefu, ambapo alizungumza maneno machache na kumaliza kwa maneno haya mazito: Nisamehe mimi mwanangu, nisamehe sana. Mungu akulaze mahali pema peponi. Nina imani tutakutana tena. Kwaheri. Aliaga hivyo huku akitetemeka na kuongea kwa tabu. Pole nyingi ziende kwa familia ya Koikai na Mungu awatie nguvu. So bana, hili ni tukio ambalo limetokea huko nchini Kenya. Just imagine jinsi gani ambavyo hii familia ya Koikai inapitia changamoto baada ya kumpoteza mtoto, sasa hivi tena anaenda kumpoteza baba. Kwa hiyo bana, Madola TV tunawapa pole Koikai family na wale wote ambao wameguswa na huu msiba. So bana, drop comment ya pole kwa wenzetu ambao wanakumbwa na changamoto kama hizi. Just imagine mke ama mama huyo binti yuko katika hali gani baada ya kumpoteza binti yake na sasa hivi tena anaenda kumpoteza mumewe. Drop comment, tukomentisha kinoma noma. Bye bye.